Watu wengi sasa wanaangalia matumbo yao na familia zao. Kwa hiyo hao mashabiki au influencers hao ambao wamejiunga huko, mimi naomba kabisa waachane nao, hizo ni takataka, waendelee na kumsupport Mangungu, alafu tuone mwisho siku inakuwaje.
Tumeona pia baada ya mchezo tukio la shabiki wa Simba kumpiga kibao mwenyekiti Mangungu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jana. Tukio lile unalichukuliaje wewe kama Malaika? Kwa shabiki kutaka kumpiga kibao mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Sasa lile tukio kwangu mimi kama malaika wa Simba mwenye kibali cha Mungu, Mungu amenipa kibali cha kuwa na maono mbalimbali katika hii dunia. Sawa. Kwa lile tukio mimi naona kabisa lile tukio yule kijana au wale vijana wangenisikiliza mimi katika interview zangu nikiwa nafanya na wakanisapoti, haya yote yasingetokea. Lile tukio sio zuri, lakini ni zuri kwangu mimi, ila katika kiserikali au katika jeshi la polisi sio zuri. Umemfanyia shambulio na shambulio ni kesi, kwa sababu ungeweza kumuumiza na yule na pia familia yake ungeweza kuua. Kwa ni shambulio ni sio tukio zuri, lakini shambulio lisingeweza kutokea kwa sababu watu wanisikilizi mimi. Lakini wakihitaji kunisikiza mimi na kunielewa mimi, mashabiki wa Simba wangenielewa, haya yote yasingeweza kutokea. Lakini kwa tukio ambalo alifanya kwa Mangungu, mimi namshauri sana Mangungu. Mangungu ana kauli ya kusema kwamba yeye Simba hafaidi chochote kile. Simba yeye hanaisupport tu. Dharau au kwamba namna anavyofedheheshwa. Kama jana anachaniwa shati lake, anapigwa na kijana mdogo sana mwanae wa mwisho. Maana yake nini? Hile ni fedheha kwa kiongozi yote mwenye akili timamu, mwenye uzalendo wa ukweli, mwenye kuhitaji mambo yasiyo mambo makubwa ya madogo. Leo nilitarajia kumsikia Mangungu ameandika barua kujiuzulu kwa ile fedheha ya jana ambayo imetokea pale uwanjani. Lakini kumbe hawezi kujiuzulu kwa sababu familia yake inaishi kupitia klabu ya Simba. Kwa hiyo asisimame kusema kwamba yeye Simba hana maslahi. Kuna wakati akiongea hiyo kauli, tutaandamana mashabiki wote wa Simba, tutaenda nyumbani kwake kumpiga bakora yeye na familia yake. Yaani ile kauli akiendelea kusema, mwisho wa siku tutaandamana, tutaenda nyumbani kwake kama tuliomfanyia kiongozi mwenzake. Kumbukumbu anayo, wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini uvumilivu ukizidi tunapata maumivu. Ipo siku tutamtafuta Yesu, Yesu mtakatifu, sio Yesu mtakatifu. Kwa hiyo tukio la jana limeendelea, lakini mimi nimefurahia liendelee, na sio kwa jana tu, liendelee tena, liendelee tena mpaka Mangungu aseme kwamba hiyo kiburi na jeuri anampa nani. Nafikiri tumeelewana.
Okay, sawa. Sasa kama ulivyosema mwanzo, mmeshatolewa tarehe kimataifa. Sasa mmebaki kwenye ligi kuu, kombe pekee ambalo mnashiriki kwa sasa, makombe makubwa, ligi kuu Tanzania, NBC Premier League. Kuna matumaini yote kwenye ligi kuu pia? Labda mna uwezekano wa kuchukua ubingwa ambao hamjachukua kwa muda mrefu?
Kwanza nashukuru mwandishi, unasema kwamba ni kombe pekee ambalo tunashiriki ni NBC. Nashukuru kwanza. Kwanza mwandishi kidogo na kidogo kwamba uko sawa. Mwanzo ulikuwa kutumbuka. Kumbe unajua kwamba tunashiriki. Na sisi tulikuwa tunashiriki. Sina haja ya kuweza kuchambua tena. Simba tunashiriki NBC. Na tutaendelea kushiriki. Simba sasa hivi sisi hatupo kwenye ushindani na klabu yote Tanzania sasa hivi. Hatushindani na Yanga, hatushindani na Azam. Sisi sasa hivi tunashiriki katika michuano yote. Tutashiriki NBC na tutashiriki kwenye NMB. Na no, CRDB.
Kuna matumaini ya kuchukua ubingwa katika makombe hayo ambayo mnashiriki?
Kiswahili tunashiriki.
Ubingwa sasa watu wanaita nyinyi kama mashabiki. Mnaona mnaweza kuchukua?
Neno kushiriki, mwandishi wa habari. Neno ubingwa lazima uliondoe. Ungesema tumebakiza mchuano mmoja, je, mnategemeaje au mnaonaje? Ningesema ni kweli. Kushiriki manake mnashiriki nyinyi, hamna mpango wa kuchukua hilo taji na hamna uwezo kuchukua hilo taji.
Simba tunashiriki na tuwezi kuchukua kombe lolote msimu huu tena. Tunakosa makombe mara 5 mfululizo, makombe yote.
Kwa nini unasema hivyo labda Malaika? Maana wachezaji si hao hapo.
Mpaka sasa hivi tayari tumekosa makombe mangapi?
Mpaka sasa mmeshakosa klabu bingwa tayari.
Sio klabu bingwa peke yake. Klabu bingwa ni bye bye. Ngao ya jamii bye bye.
Sawa.
Kombe la Muungano bye bye.
Ndio.
Tumebakiza makombe moja kwa mawili ambayo tunashiriki na hayo nayo pia ni bye bye. Tunasubiria siku tuzifike basi.
Mechi bado ni chache ambazo zimechezwa mpaka sasa. Hakuna timu ambayo imefikisha mechi 10 labda au 15. Kwa nini unakata tamaa mapema?
Siku zote Waswahili walisema dalili ya mvua ni manyunyu au mawingu. Ushaona tayari, sawa, kwamba Simba yenyewe sasa hivi tuna mechi takriban 6 kama 7 kwa 8, lakini angalia performance yetu. Kila siku tumekuwa ni watu ambao tunasema tia maji tia maji. Mfano mzuri hivi, nikuulize swali moja tu, kama wewe ungekuwa kiongozi wa Simba au Mangungu, ungeruhusu kumrudisha Clatous Chama?
Labda inawezekana viongozi wameona kwamba sawa, inawezekana Chama hana ubora wake ule ambao labda ameonyesha hapo nyuma, lakini kwa sasa anaweza kuwavusha, anaweza kuwasaidia kutokana na namba yake na mtu ambaye anashindana naye pale katika klabu ya Simba.
Mimi naomba tuishie hapa, maana kuna neno baya kwa nataka nilitoe. Naomba interview tuishie hapa. Huku nakoendelea kwangu itakuwa sio nzuri.
Tuachane na Chama sasa. Okay, tuangalie kikosi cha Simba kwa ujumla kwa sasa kinavyocheza. Swali langu linakuja pale pale kwamba mmecheza michezo 7 sasa hivi ambapo bado kuna michezo mingi ambayo inafanyaje inakuja na hata raundi ya pili haijafika. Je, mnaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu dhidi ya washindani wenu nyuma mwiko?
Nimekujibu, nitaendelea kukujibu ndugu mwandishi wa habari. Simba hatuna kikosi. Simba tuna wachezaji wamekuja kujifunzia pale ili wapite waendelee na safari yao. Simba tuna kikosi. Wenye kikosi ni Yanga Africa, wenye kikosi ni Azam FC, wenye kikosi ni Black Stars na timu zingine, wenye kikosi Pamba Jiji, wenye kikosi TRA. Simba hatuna kikosi. Simba tuna wachezaji wamefika pale kuja kujifunza ili wapite waende safari yao. Hatuna tumaini lolote. Tumaini la ubingwa wa NBC ni sifuri. Tumaini la ubingwa wa CRDB ni sifuri, na tumaini la performance nzuri kwa klabu ya Simba na pia ni sifuri. Na huyu kocha Chibonge tukila naye Hidi au Pasaka, mimi muje mnyoe kipara.
Kwa nini unasema hivyo Malaika bwana?
Kocha huyu wa Simba. Maana viongozi sehemu yao kujifichia kwenye makocha. Wakiona kwamba wamevurunda, kocha anamtimua. Na huyu kocha kwa mwenendo wake toka ameingia.